Mlango wa 3 ule mstari wa kwanza. Mathayo Mtakatifu, fungua pamoja na mimi kitabu cha Mathayo Mtakatifu mstari wa kwanza mpaka wa pili, alafu utanisikiliza, maana Mungu yuko tayari, maana Mungu yuko tayari. Twende tusome neno la Mungu
Neno la Bwana linasema,
linasemaje?
siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji
Siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji
akihubiri katika nyika ya Uyahudi,
akihubiri katika nyika ya Wayahudi.
na
Nasi jioni ya leo tumeleta habari njema. Nasi jioni ya leo tumeleta habari njema katikati ya mji wa Makanya, katikati ya mji wa Makanya na vianga vyake tumeleta habari za Yesu katika jina la Yesu Kristo. Anasemaje?
akasema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Akasema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi jioni ya leo, kama Bwana alivyonipaka mafuta, nije nikuambie habari njema, kwa sababu Bwana amekuchagua, kwa sababu Bwana amekuvusha mwaka mwingine. Anasema tubuni kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. Jioni ya leo, wewe mama, wewe baba, wewe binti, wewe kijana, Yesu anasema acha dhambi zako zote, mkaribie yeye, utubu, kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. Unaweza ukasema ufalme wa Mungu umekaribia kwa namna gani? Unaweza ukajiuliza ufalme wa Mungu utakuja kwa njia gani? Nitauona kwa njia gani? Jioni ya leo nasema, jioni ya leo Mungu anasema na wewe kwamba ufalme wa Mungu hauji kama unavyofikiria, kwamba ufalme wa Mungu hauji kama unavyotazama. Ufalme wa Mungu unakuja kwa namna ya tofauti. Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Ufalme wa Mungu unakuja kwa namna tofauti sana. Unaweza ukasema, mbona Yesu amesema atarudi hajarudi? Mbona Yesu mpaka leo hajarudi? Mhubiri jana alisema, wapenda niseme, wapenda niseme. Akasema, Bwana usiukate, maana tutaumwagilia maji, angalau unaweza ukazaa. Mwaka huu Bwana utazaa, usiukate Bwana, maana utazaa. Wengi leo wamekufa hawajavuka mwaka, wengi leo hawapo, hawapo kabisa, wengine wako mahospitalini. Lakini ninazo habari njema jioni ya leo kwamba Yesu anakupenda, anasema utubu, uache dhambi zako, uache uzinzi, uache ulevi, uache ukahaba, uache uasherati, uache uganga, uache ushirikina, uache uchawi. Yesu anasema na mji wa Makanya, Yesu anasema na baba wa Makanya, Yesu anasema na binti wa Makanya. Jioni ya leo, jioni ya leo, tubu kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Inawezekana Mungu amekuacha ufike mwaka huu kwa sababu anataka utubu, anataka umrudie yeye, anataka uache dhambi. Maana Biblia yangu inasema Mungu afurahi kifo cha mwenye dhambi. Jioni ya leo tubu, maana Yesu anakupenda. Yeye alisema Enzi na utukufu, akaja duniani kukukomboa wewe, kukukomboa wewe baba, kukukomboa wewe mama, kukukomboa wewe binti, kukukomboa wewe kijana. Haleluya,
Amen.
haleluya!
Amen.
Ufalme wa Mungu unakuja kwa namna ya ajabu sana. Unaweza ukatoka ukajikwaa ukaanguka ukafa. Ufalme wa Mungu umekuja kwa namna hiyo. Kama wewe unasubiri ufalme wa Mungu uje kwa namna ambayo wewe unautaka uje, aise utangoja sana, aise utasubiri sana. Ufalme wa Mungu unakuja kwa namna ya tofauti. Ndio maana Yohana akasema, tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Ewe mkazi wa Makanya, ewe mkazi wa Makanya, inawezekana uchawi ndio maisha yako, uzinzi ndio maisha yako, kuharibu watoto wenzako ndio maisha yako. Ewe mchawi wa Makanya, Yesu amekuja ili uache uchawi wako, ili uache uganga wako, ili uache uchawi, uache kuharibu watoto wa watu, uache kuharibu vijana wa watu, uache kuharibu ndoa za watu, uache kuharibu ramosheketeremosaka. Jioni ya leo habari njema zimekuja katikati ya nyumba yako, katikati ya nyumba yako, katikati ya mji wa Makanya. Inawezekana wewe ni mganga, umejenga na madhabahu ya kiganga, lakini kazi yako wewe ni kuharibu ndoa za watu. Ukiona mafanikio ya watu, wewe unawaroga, wewe unaharibu. Ukiona watoto wa wenzako wanasoma vizuri, wanaendelea vizuri, wewe unakuja unawaharibu. Wengine unawafanya kuwa machizi, wengine unawafanya kuwa makahaba. Jioni ya leo habari njema, nasema na wewe mganga, nasema na wewe mchawi, nasema na wewe bibi mganga, jioni ya leo Yesu anakupenda, maana usipomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hakika utakufa, hakika utakufa. Wewe mchawi wa Makanya, Yesu anasema acha uchawi wako, acha uchawi wako, acha kuharibu watoto wa watu, acha kuharibu ndoa za watu. Ramosheketeremosaka, habari njema leo zimekuja nyumbani mwako, habari njema leo zimekuja nyumbani mwako. Yesu anasema tubu dhambi zako, umkiri yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nasema na wewe binti, unaharibu ndoa za watu, unaharibu ndoa za watu, uliye kahaba, tena ni kahaba kweli kweli. Nasema na wewe unayevunja ndoa za watu, ramosheketeremosaka, jioni ya leo habari njema zimekuja nyumbani mwako. Popote unaponisikia, popote unaposikia sauti hii, Mungu anasema amekuacha kwa ajili ya kusudi, amekuacha kwa ajili ya kusudi, amekuacha ili utubu. Wengine wamekufa, wengine wamekufa, lakini wewe amekuacha kwa sababu anakupenda. Maana Mungu ni wa upendo, maana Mungu ni wa upendo. Amua kumkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako jioni ya leo, maana anakupenda. Amua tu. Haleluya! Mungu atusaidie sana. Haleluya,
Amen. Amen. Amen.
haleluya.
Amen.
Mungu anasema na wewe, Mungu anasema na wewe, mtu wa Makanya, binti wa Makanya, jioni ya leo amua kutubu, amua kutubu, acha dhambi zako zote. Inawezekana wewe ni muongo, tena kwa ajili ya kuchonganisha nyumba za watu, kwa ajili ya kuchonganisha mtu na mtu. Jioni ya leo Yesu amesema amekufa pale msalabani kwa ajili yako, kwa ajili yako wewe mzinzi, wewe muongo, wewe.
Mshirikina, wewe mganga, jioni ya leo hakuna asubuhi kwako, hakuna asubuhi kwako. Yesu anasema utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako, usiufanye moyo wako kuwa mgumu, kwa sababu yeye anakupenda, kwa sababu yeye anakupenda, anapenda maisha yako, anakupenda sana. Ramosheketeremosaka, rabasheketerebosaka. Jioni ya leo anasema acha uchawi, anasema acha uzinzi, anasema acha ushirikina, anasema acha ulevi, ulevi ulionao, uzinzi ulionao, ushirikina ulionao, uasherati ulionao, ulafi ulionao. Yesu anasema uache, utubu leo, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, maana anakupenda, maana anakupenda. Hataki ufe kwenye dhambi, hataki ufe kwenye dhambi. Ramosheketerebosaka, rabasheketerebosaka. Inawezekana umeteseka sana mpaka ukasema Mungu hayupo. Inawezekana umeumwa, inawezekana umepitia kwenye mambo magumu. Oh, jioni ya leo Yesu ana habari njema kwako. Yeye ni Mungu mponyaji wetu. Jioni ya leo yuko tayari kukuponya, yuko tayari kukuweka huru, yuko tayari kukuponya, yuko tayari kukuweka huru. Maana zama zile za zamani palikuwepo na mwanamke mmoja aliyetokwa na damu. Biblia yangu inasema miaka 12. Yule mwanamke aliposikia kwamba Yesu anapita, Biblia yangu inasema kwamba Yesu akipita nitashika pindo la vazi lake nami nitakuwa mzima. Arimasheketerebosaka, rabasheketerebosaka. Biblia yangu inasema yule mwanamke alipoazimia akachukua hatua ya kwenda kuangalia wapi Yesu anapita, wapi Yesu.